Karibu mwanamichezo, tuendelee kuzungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko na Eliza ama Madam Eliza kutoka Young Africans kuzungumza mengi zaidi. Tulizungumza naye mara baada ya Young Africans kuweza kufanikisha kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kwa kiasi kikubwa, hasa ikiwa ni baadhi ya viongozi kutoka bodi ya ligi kuweza kukaa kando, lakini pia ili tarehe mpya ipangwe ya dabi na imepangwa tarehe 25, lakini dabi hii bado ina kipengele. Tunasema kwamba dabi haina kipengele, lakini upande wa pili ni kama kuna kipengele. Madam Eliza, habari za leo?
Salama kabisa, mzima, namshukuru Mungu.
Mzima kabisa. Kwanza tukianza na hapa, umevaa tunacheza kiroho safi. Tuanzie hapo kwanza. Kwa nini ni kiroho safi?
Kwa sababu matakwa yetu au mahitaji yetu tulikuwa tunayahitaji yameweza kutekelezwa, japokuwa sio asilimia zote. Kwa hiyo mpaka kufika tarehe 25 kuna asilimia kubwa yatakuwa yametekelezeka. Ndio maana tukaja na kauli 25 tunacheza kiroho safi. Wasiogope watoto wa Mudi, wawalishe tu watoto wao, wawalete uwanjani, ila wahakikishe hawajapata injury kwenye hizi mechi za hapa katikati, wawalinde ili wasipate injury, isije ikafika tarehe 25 ikaonekana kuna kipengele. Kwa hiyo sisi tunachojua mechi haina kipengele, labda wakilete watoto wa Mudi.
Umezungumza hapo kwamba hadi kufikia tarehe 25 asilimia kubwa zaidi tayari kuna viongozi watakuwa wametoka madarakani. Kuna watu wengi wanaamini kwamba viongozi hao wawili ambao wametoka, tunamzungumzia Mguto pamoja na Almas Kasongo, kwamba ni tayari kila kitu kimemalizika na Young Africans imeridhika. Kumbe bado kuna kitu pale kinaendelea ili mpaka kufika tarehe 25.
Bado, kwa sababu kuna Wilfred Kidao ambaye ndio mtuhumiwa wa kwanza kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka kufika tarehe 25, pamoja na kwamba yeye kinachohusika zaidi ni uchaguzi. Wilfred Kidao hatujamuondoa, hatujampigia kelele sana kwa sababu tuna shughuli naye yule kwenye upande wa fedha. Yule pale ndo katibu wa TFF, tuna shughuli naye. Tunatakiwa tumkabidhi mikononi mwa TAKUKURU. TAKUKURU na TRA. Pale inaonekana pale TFF hawajalipa kodi serikalini. Kwa hiyo za chini kabisa leo saa 4 tulikuwa na kikao TFF, TRA, TAKUKURU na Young Africans ili tuweze kuthibitishiwa malipo yetu kiuhalali.
Hii ni kuhusiana na zile pesa za CRDB.
Ndio.
Watu tulikuwa tunaona Young Africans wameweka wazi kwamba na mchezo wa CRDB uko pale pale unachezwa, tukajua pia yameisha yote, kumbe bado kuna kesi inaendelea.
No, wewe umeshasikia Young Africans wanasema mchezo wa CRDB wanautaja?
Nimemsikia Ali Shabani Kamwe amezungumza, alizungumza kwenye moja ya redio na akaweka wazi kwamba wana mchezo wa CRDB wa fainali.
Sasa ukisikia hivyo manake kuna pesa ambazo hii wiki zinatakiwa ziingizwe kwenye akaunti ya Young Africans. Kwa hiyo na pesa kuingizwa kwenye akaunti ya Young Africans haimaanishi kwamba tutakuwa tumemalizana na TFF. Wale tunawadai na wao wanadai kwamba wao ndio wanaotudai. Na ili tuweze kwenda sawa, tusionekane kwamba tunawaonea au wao wanatuonea. Sisi kama Young Africans tukaomba TAKUKURU iwepo na TRA iwepo ili tuweze kwenda nao sawa. Wao walikuwa wanatulazimisha tukae chini, tukae chini. Tukaambia hapana, hatuwezi kukaa chini, tunachokihitaji sisi ni pesa zetu. Unless wawepo TRA au TAKUKURU ndo tutaweza kukaa chini na nyie. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji asilimia kadhaa matakwa yetu yametimizwa, tuna kila sababu ya kucheza. Dabi ya kipindi hiki haina kipengele. Wawalishe tu wachezaji wao, wahakikishe wachezaji wao hawapati injury, tarehe 25 walete timu. Wasije wakakimbia, maana kuna katabia kameibuka. Ukisikia tu Yanga inatajwa wanakimbia kimbia ovyo ovyo. Kwa hiyo kipindi hiki hatutaki visingizio. Wahakikishe wako sawa sawa kabisa. Na huyo Mpanzu anayejivunia ambaye ndo mchezaji pekee hajafungwa na Yanga, wahakikishe yuko sawa sawa, ili sasa naye aje apate huduma yake kama wenzie walizozipata. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote Young Africans tunajivunia tarehe 25 na kikosi chetu tunajivunia kwamba tunaenda kupata ushindi, kwa sababu ni ushindi ambao utatupa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa NMB. Kwa hiyo kama tukishindwa kupata matokeo mbele ya Simba, maana yake tutakuwa tunaupoteza ubingwa. Ila kwa Young Africans itakuwa haina pressure kiasi hicho, kwa sababu Yanga anaingia akihitaji matokeo mawili, aidha sare au kushinda.
Matokeo pekee yatakayoweza kumpa ushindi Young Africans au ubingwa ni sare au kushinda. Tofauti na hapo atakuwa hana option nyingine. Kwa hiyo Simba ndo anaingia na option ya kushinda moja kwa moja. Tofauti na ushindi hawezi kubeba ubingwa. Kwenye msimu huu anaweza kuokota chochote kitu. Kitu ambacho nampa pole sana, kwa sababu msimu huu tumedhamiria kwamba asiondoke na chochote kitu ili wakapigane vizuri, maana wao wakipigana sisi tunafurahi.
Eliza, umezungumza vizuri kwamba mechi ya dabi ni mechi ambayo inaenda kuamua ubingwa. Kwa nini hamzungumzii michezo miwili ambao nyie bado mna michezo miwili hapa katikati, lakini pia Simba wana michezo miwili? Kwa nini mnaizungumzia sana dabi kwenda kuamua ubingwa? Hamuamini kwamba lolote inaweza kutokea kwenye timu hizi za madaraja ya kati kwenye michezo iliyosalia kwa upande wenu pamoja na wapinzani wenu?
Ulichoniuliza umeniuliza kuhusu dabi na haukuniuliza kuhusu michezo ya katikati, na ndio maana na mimi nikakujibu kwa dabi, na nisingeweza kukujibu michezo ya katikati ili hali hujaniuliza michezo ya hapa katikati. Kwa hiyo mimi nadhani yeye anatakiwa apambane ashinde mechi zake zote mbili, na Young Africans tunatakiwa tupambane tushinde mechi zetu zote mbili ili tukutane tarehe 25, kila mtu akatafute ambacho alikuwa anakitafuta ndani ya msimu mzima. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans kwa vyovyote anaingia kutafuta alama 9 bila kujali mpinzani ameshinda au hajashinda. Option yake ya kwanza Young Africans ni kushinda mechi ya kesho kutwa dhidi ya Tanzania Prison. Option nyingine ni kushinda dhidi ya Dodoma Jiji na mechi ya mwisho dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga anajua kabisa matokeo pekee atakayoweza kunipa ushindi ubingwa mimi ni matokeo chanya ya kushinda kupata alama 3 moja kwa moja na sio kusare tena. Hiyo kusare tunakuja kupigia kwenye mechi ya mwisho ukiwa umeishaondoka na matokeo ya pointi 3 kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison na alama 3 dhidi ya Dodoma. Kwa hiyo tunapoenda kuiface Simba tunaenda kutafuta alama 1 au alama 3, ila tu tusipoteze moja kwa moja.
Umezungumza vizuri hapo pia, lakini hebu tuzungumze kitu kimoja. Tunasema dabi hii haina kipengele, lakini ukitazama kwa kiasi kikubwa upande wa pili hadi hivi sasa wapo kimya, kitu ambacho kinazua maswali mengi kama kweli dabi itakuwa haina kipengele. Taarifa ya mwisho ya Simba ambao waliitoa ni kutokuitambua tarehe tofauti na tarehe 15 ya mchezo wa dabi. Hili wewe unalizungumziaje tukianzia hapo?
Taarifa yao walioitoa walitoa kabla tarehe ya mechi haijatajwa. Sasa imetajwa, si ndio? Na kitu kingine ambacho mnashindwa kuelewa ni kwamba Simba hawezi kuzungumza chochote kwa sababu yeye sio mgeni, sio mwenyeji wa mechi. Mwenyeji wa mechi ni Young Africans. Kwa hiyo Young Africans ndo ana wajibu wa kuzungumza kila kitu. Kwa hiyo afu tumsubiri tarehe 24 kwenye pre-match meeting, atokee au asitokee, ndio tutajua kwamba amegomea mchezo au hajagomea. Kwa hiyo pengine anaweza akawa amekaa kimya anafanya maandalizi, au akawa amekaa kimya hafanyi maandalizi. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri tarehe 25, asipotokea tujue jinsi ya kudili naye. Si tunamtaka aje uwanjani tumrekebishe.
Ukimya unauliziwa na watu wengi. Ukitazama mara baada ya kupangwa tarehe 15, Simba ndio watu walikuwa wako mbele sana kutoa taarifa kuhusiana na mchezo wenyewe. Kwenye hili tukianzia, ndio maana maswali yameibuka sasa hivi, tarehe mpya imepangwa, bado hawajaweka taarifa yoyote. Lakini pia ukizingatia kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa za Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na viongozi wa Simba na Yanga. Yanga pia mliposti hiyo picha, lakini hata hiyo picha pia haijaonekana kwa upande wa Simba.
Sasa hayo ni matakwa yao. Unajua mtu mimi kukuposti wewe kwenye peji yangu ni mimi nipende. Haijalishi niko mimi na wewe. Naweza nikawa mimi na wewe tumepiga picha na nisiposti kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo kuzungumzia kwamba kwa nini hawajaposti zile picha nitakuwa sina, yani sina mandate ya kulizungumzia hilo. Na wao kutozungumza chochote siwezi kuwazungumzia kwa sababu sisi tunachojua tarehe ya 25 imepangwa kwa ajili ya mechi ya dabi, tunawasubiri uwanjani tarehe 25. Wasipotokea sisi tutajua, ndio tutaona kwamba bodi ya ligi wataendelea kusimamia kanuni, kwa sababu mpaka sasa hivi bodi ya ligi hatuitambui kutokana na kwamba haina mwenyekiti.
Tunachokitambua ambacho kitasimamia mchezo ni TFF, kwa sababu bado rais wa TFF yupo. Kwa hiyo ndio tunataka tuone kwamba Simba asipotokea uwanjani watarudia madudu ya tarehe 8, kwamba wakihofia mtu kupokwa alama mara kushushwa daraja, ama watasimamia kwenye kanuni na sheria. Kwa hiyo tusubiri tarehe 25 ifike. Wasipoonekana tutazungumza zaidi. Nitakuwa sina cha kuzungumza, tutazungumza baada ya mechi.
Kwenye hili ukitazama Simba upande wao, kuna mashabiki ambao wanazungumza kwamba bodi ya ligi kama wao wameshindwa kusimamia msimamo wao ambao walitangaza tarehe 15, na ndio maana wamefanya wanafikiriwa au maamuzi mengi kutotokea tarehe 25. Unadhani pia bodi ya ligi ikiamua ama Simba wakiamua kutokupeleka timu tarehe 25 itakuwa ni bodi ya ligi wameshindwa kufuata kanuni ama nini kinaenda kutokea sasa hivi kwenye hiki kitu ambacho kinaendelea?
Ya of course bodi ya ligi itakuwa haijafuata kanuni na TFF itakuwa imerudia madudu ya tarehe 8 ambayo yametufikisha mpaka hapa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani tunachokihitaji ni kanuni na sheria. Au Simba ndo walikuwa wanatutaka kila siku, kila kukikucha, si ndio? Wakati sisi tulikuwa tunaitetea kauli yao ya hatuchezi kwa sababu waliotuzuia kufanya mazoezi hawajawajibishwa. Sasa kwa nini wanakuwa wa kwanza kuiongelea tarehe 15 wakati watu ambao walikuwa wamewazuia kufanya mazoezi walikuwa hawajawajibishwa? Sisi tukaamua kuivaa ile kauli yao, tukaingia kuipigania ile kauli yao ili waweze kuwajibishwa waliohusika kuwazuia kufanya mazoezi. Waliohusika kuwazuia kufanya mazoezi hawajawajibishwa, lakini wamefichwa. Waliowaficha sisi tukawatemu wao ndio wahusika. Tukawaomba watupishe madarakani, kwa sababu ukiwa unamjua mwizi alafu ukashindwa kumtaja na wewe unaonekana ni mwizi. Unawekwa ndani wewe. Kwa hiyo bodi ya ligi amewajibika kwa kumficha mtu aliyemzuia Simba kufanya mazoezi. Wao wasubiri tarehe ya mechi ifike, walete timu uwanjani.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Tanzania Prison. Moja kati ya taarifa ambayo nimesikia ni kama kuna ahadi nono ambayo Tanzania Prison amewekewa mezani akikutana na Young Africans. Ahadi hizi huwa zinaharibu mchezo kwa kiasi gani na ama huwa zinaleta motisha na kwenda kushuhudia mchezo wa aina gani?
Labda kama ni kwa upande wa Tanzania Prison ndio naweza nikasema inaharibu, kwa sababu watakuwa wanacheza huku wanawaza milioni 100. Ili hali Young Africans anacheza anajua akipata hizo point 3 kwa Tanzania Prison zinamsogeza kwenye eneo la ubingwa. Hasa kama yeye atakuwa anacheza anawaza pesa, maana yake atakuwa anakuwa anashindwa kufanya kitu kwa ufasaha zaidi. Lakini Young Africans akiwa anacheza anawaza kwamba hizi pointi zitanisogeza kwenye ubingwa, atafanya vitu kwa ubora na kwa weledi kwamba nikipoteza hapa nitakuwa narudi nyuma, lakini nikishinda nasogea mguu mmoja mbele. Kwa hiyo Young Africans anakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko Tanzania Prison na ahadi zao.
Baada ya hapo tunawashuhudia Young Africans mnakutana na Dodoma Jiji, na mchezo kwa taarifa uliopo unapelekwa visiwani Zanzibar. Utakuwa ni mchezo wa aina gani pia kwenye hilo?
Young Africans hajawahi kukutana na mechi nyepesi, pamoja na kwamba watu wengi wanasema Young Africans ananunua mechi, lakini mechi ya Dodoma pia bado itakuwa ni mechi tafu, kwa sababu pia Dodoma anahitaji matokeo. Yanga anahitaji matokeo zaidi kwa sababu anajua pointi alizobakiza, pointi 9 hizo kuzipata, akidondosha hata pointi moja yeye sio bingwa. Akidondosha pointi zote 3 yeye sio bingwa. Kitu pekee kinachompa motisha ni kwamba pointi 9 zilizobaki hatakiwi kudondosha hata pointi moja, kitu ambacho kitamfanya yeye aweze kuwa na performance nzuri uwanjani na kutambua umuhimu wa matokeo dhidi ya mchezo fulani ili uweze kumsogeza kwenye ubingwa.
Nimekutana na kauli ya shabiki wa Yanga anaitwa Dosa. Anasema kwamba hiki ambacho kimefanywa na bodi ya ligi, yani mpira umejulikana unaongozwa na Yanga na sio bodi ya ligi na TFF.
Kila mtu anaongea kulingana na mapenzi yake, na siku zote mawazo ya mtu hayapingwi, ila ni wewe kuchukua mawazo yaliyochanya, changanya na ya kwako ili uweze kupata kitu ambacho ni kikamilifu. Kwa hiyo mimi nadhani unajua mashabiki wengi wanaongelea mapenzi yao, watu hawaongelei mpira kama ulivyo. Kwa hiyo ndio maana utasikia kwamba Yanga anasikilizwa. Sasa mimi nikikuuliza swali kwamba kipindi TFF anaingia mkataba na GSM wa kudhamini ligi, nani aliyekataa ule mkataba?
Walikataa Simba.
Kwa nini hawakuongea hapo kuanzia pale kwamba Simba anasikilizwa? Na wakati barua ya TFF waliituma mtandaoni wakasema huu mkataba ni baina ya TFF na GSM.
Klabu yoyote itakayoingilia kuhoji inachukuliwa hatua. Kwa nini hawakuchukuliwa hatua Simba? Wao wanalalamika Yanga kusikilizwa. Sio wao waliosikilizwa tarehe 8?
Ni wao.
Basi siwezi usibishane na mtu kama huyo, kwa sababu anaongea kitu ambacho anajisikia kuongea kwa wakati huo.
Kuna kweli kiasi gani kwenye hili kwamba Young Africans mna viongozi ambao mnataka kuwapachika kwenye bodi ya ligi, hasa sasa uchaguzi unakuja mwezi wa 8 umetangazwa rasmi uchaguzi wa TFF utakuwepo pale. Kuna kweli kiasi gani kwenye hili kwamba hiki chote ambacho mlikuwa mnakipambania ni Yanga kuhitaji kuweka watu wenu pale ili wafate matakwa yenu mnayoyataka?
Mtu yeyote mwenye sifa za kugombea urais wa TFF anaruhusiwa kugombea. Unajua sifa kwanza, uwe na miaka 18, si ndio? Ujue kusoma na kuandika. Uwe ni Mtanzania, si ndio? Hizo ni baadhi ya sifa ambazo mtu yeyote anaruhusiwa kuchukua fomu, si ndio? Na kitu kingine, let's say uwe umeishi kwenye michezo takriban miaka kadhaa, si ndio? Kwa hiyo sisi hao wanaosema kwamba sisi tuna watu wa kuwaweka pale, sijui yeye alijifikiria nini. Lakini mimi ninachojua, mtu yeyote anayeenda kuchukua fomu sio kwamba akikanseliwa atarudishiwa hela yake aliyochukulia fomu. Mwisho wa siku bado hela itaishia huko, si ndio? Na sisi tunachokihitaji ni viongozi wenye weledi, si ndio? Tenga alikuwa ni Simba. Kipindi TFF inaitwa FAT, ilikuwa inaongozwa na Tenga. Tenga alikuwa Simba. Kwa hiyo na wao waliwaweka watu wao. Au hawa wote waliopo kina Karia, si Simba hawa, kina Alfred Kidao, na wao Simba ndo waliowaweka. Au ni watu walichukua fomu kwa kuweza kuja kuutetea mpira wa Tanzania ili waweze kusimamia maslahi ya vilabu, si ndio? Kwa hiyo mimi siwezi kubabaika au kutishika na maneno ya watu.
Mmoja kati ya watu ambao unaona ni sahihi muda sasa hivi Karia ulikuwa unatamani pia ajiuzulu kwenye nafasi yake, lakini pia Wilfred Kidao ambao umempigia kelele sana. Vipi, uko tayari kushuhudia wakichukua tena fomu na kuingia kwenda kuzipambania nafasi zao?
Hapana, ni watu ambao mimi natamani kuwaona wanatoka madarakani, sitaki kuwaona wakirudi.
Tunataka sura mpya.
Yeah.
Ni tukija hapo hapo, ni kiongozi mwenye sifa gani zaidi anastahili kusimama pale ili makosa yanayoendelea kujirudia yasijirudie tena kwenye hili mpaka kufikia hapa tulikofika?
Anaweza asiwe na sifa na akaweza kusimamia kanuni na sheria. Umeelewa? Sisi tunachokihitaji ni kiongozi mwenye sifa ya kusimamia kanuni na sheria, ambaye anaweza kuuongoza mpira wa Tanzania. Unaweza ukawa una sifa zote lakini ukashindwa kusimamia kanuni na sheria. Na unaweza ukawa hauna sifa na umeishi ndani ya mpira miaka kadhaa lakini ukaweza kusimamia kanuni na sheria. Kwa hiyo sisi mtu wa kwanza tunayemhitaji, sifa ya kwanza ni mtu mwenye uwezo wa kusimamia kanuni na sheria.
Asante Eliza.
Karibu.